Utambulisho wa baadhi ya wananchi kutoka kwa rais wa taifa. Kuna baadhi ya Wakenya ambao wamelalamika sana kuanzia jana ama kuanzia juzi, wakati ambapo hiyo orodha ya wananchi ambao walikuwa wanapaswa kutambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta katika hafla ya Jamhuri ilivyoanza kusambaa. Kuna wale ambao walisema baadhi ya Wakenya waliotajwa hawakustahili kutambuliwa na rais wa taifa hili tukufu la Kenya. Na ili kuweza kutufafanulia zaidi zile sheria zinazosimamia swala hili, hapa studioni tuko naye wakili George Kithi. Asante sana kwa kuungana nasi. Hebu kwanza tuanze na swala hili ambapo wananchi wengi wanamlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa orodha hii.
Shukran sana.
Ni nani haswa ambaye anajumuisha haya majina ya watu ambao wanapaswa kutambuliwa na Rais Uhuru Kenyatta?
Kwanza tuseme kwamba ni nadhani ni dhati ya Wakenya kuhusika katika kutathmini majina haya na umuhimu wake katika ngazi za serikali, za kitaifa, kwa sababu majina haya yanapeanwa ama hadhi hii inapeanwa na kuvikwa watu kwa jina la Wakenya. Kwa hivyo ni lazima Wakenya wawe wanahusika na wanakubali kwa pamoja vile ilifanyika. Kama ulivyouliza ni kwamba majina haya si rais anayoyachagua. Mwanzo hana ruhusa ya kuwachagua yeye mwenyewe. Kuna sheria husika ambayo imeteua kamati tofauti tofauti, nadhani ni 4, ambazo zinahusika kwa kutathmini nani ambaye atakuwa na hadhi hiyo ya kuweza kupewa, kuzawadiwa na rais. Kwanza kuna ile ya kutoka kwa executive yenyewe ambayo ina mawaziri ndani yake na hata makamu wa rais ndani yake. Na pili ni ile ya kutoka kwa bunge ambayo huwa ina spika na wale wengine washikadau. Alafu kuna ile ya kutoka kwa kamati ya upande wa mahakama pia. Kwa hivyo ni kama zile mikono mitatu ya serikali imegawanyiwa majukumu hayo. Kwa hivyo wao wanachukua majukumu ama mapendekezo kutoka kwa wananchi, kuangalia pia na kupeana sababu ni kwa nini mtu fulani achaguliwe, alafu wanampea rais, na rais pia katika anazingatia maelezo yaliyopewa, alafu anachagua nani ambaye atampa. Kwa hivyo huwa yeye mwenyewe hachagui moja kwa moja, yua kwanza kuna yale majina ambayo analetwa alafu anapeana.
Lakini yeye kama rais, kuna labda anaweza kuangalia orodha na ahisi kuwa kuna watu wengine hapa ambao hawastahili.
Naam, kwa sababu yeye kama rais, kumbuka kwamba anaweza pewa stakabadhi ambazo ina majina na sababu zake, lakini pia ako na vyombo fulani, kwa mfano vyombo vya ujasusi ambavyo anaweza tumia kupata ripoti zaidi. Kwa hivyo kama mtu kwa mfano ni mwizi lakini ashaekwa pale, ama yeye ni mfujaji wa mali ya umma, ama katika historia yake alihusika kwa ukora fulani akafungwa jela, lakini jambo hili halikupatikana na wale ambao labda hawana uwezo wa ujasusi, anaweza kukataa ile pendekezo. Kwa hivyo ni kwamba yeye atasikiza majina ambayo ameletwa, anaweza pia kuyapekua na kusema kwamba hakubaliani kwa sababu labda ya sababu fulani ambayo amezipata.
Na kabla ya kuendelea, mtazamaji, yale maelezo ambayo yako kwenye runinga yako ni ya wale watu ambao wanasimamia zile kamati ambazo zinaunda ile orodha ya watu ambao wanapaswa kutambuliwa na rais wa taifa hili. Upande wa kwanza kuna ile kamati ya tuzo katika taifa na kaunti, pia kuna kamati nyingine ambayo ni ya kutoka idara ya mahakama na kuna kamati ya tatu kutoka idara ya bunge, yani bunge la taifa na bunge la seneti.
Naam.
Na kuna baadhi ya watu ambao pia wametaja kama spika wa seneti ambaye ni Ken Lusaka kuwa ametajwa katika hizi tuzo na wanahisi kuwa hastahili. Je, hiyo ni sawa?
Naam, wajua tatizo kubwa la Wakenya ni hili kwamba taarifa zikiitishwa za watu kupeana mapendekezo, wataendelea na shughuli zao za kawaida, kwa sababu si lazima upeane taarifa. Kuna watu ambao watapeana taarifa ambao watatumana bibi zao, watatumana mabwana zao, ndugu zao, wao wenyewe watasema, wataambia watu fulani nitumie jina langu. Bas wakati orodha imewekwa ndio watu wanashtuka kwamba jambo hili labda haliendi vile ilivyokuwa inapaswa, kwa sababu Wakenya hawajihusishi. Aidha tuseme pia kwamba ni jambo ambalo halijakuwa na itikadi ya kitaifa kama ipasavyo.
Naam.
Kwa mfano, leo hii tukiitisha majina utasikia aidha kejeli ndio itatumika kwa kutumia majina hayo, wengine watatumia rafiki zao. Nimeona hata bloggers wako hapo watatumia rafiki zao kutumia, ijapokuwa ni makosa kufanya ile tukaita canvassing ama kufanya watu wengine kwa kusudi kuwarai kwamba watume jina lako. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni aina fulani ya sheria ya kufanya kutathmini watu wana uraia wema, ili mradi kwamba ukijua kwamba nikitenda wema pia nitatuzwa katika ngazi za kitaifa na uwezo labda nitatambulika.
Naam, lakini katika zile nyadhifa ambazo baadhi ya watu ambao walitaja zile nyadhifa ambazo wanasimamia pia zinastahili kuwa wao waweze kutajwa kama hiyo ya spika wa Senate.
Naam. Kuna urahisi sana ukipata nyadhifa fulani hapa nchini, kuna urahisi sana wa kupata hadhi hii. Kwa sababu gani? Kumbuka kwamba kuna kazi fulani utendakazi wake ni unatambulika. Wewe ukiwa tuseme jaji mkuu ama rais wa mahakama kwa mfano, uliona ile kesi waliofanya ambayo ni aliongoza kesi ya urais kwa mara mbili. Kama wewe ni spika, kuna kazi ambayo utazifanya moja kwa moja zitakuwa utagonga vyombo vya habari kila siku na kila uchao, pia utaangaziwa sana na wananchi. Kwa hivyo kuna, na pia ukiwa rais, kwa vile rais hawezi kujipea kujitika wewe mwenyewe, lakini vitu kama hivyo, ama ukiwa waziri, ni vyeo ambavyo ama ni ngazi ya mamlaka ambayo kwa moja kwa moja yanakupa utaifa katika shughuli zako.
Naam, na umetaja kuwa kuna hizi kamati ambazo ni za idara tatu za serikali.
Naam.
Je, umma unahusishwa kwa njia gani? Kuna haja ya wao kuwa pia na kamati ya umma ambayo inaangalia hiyo orodha ambayo inachaguliwa na hizi kamati tatu?
Kuna la hasha, sidhani. Kwa sababu gani? Baada ya sisi kupiga kura huwa kuna ile tukaita representative democracy ambayo ni demokrasia ambao tunahusisha wale ambao tumewachagua waweze kutusimamia, kwa hivyo na kutuwakilisha. Kwa hivyo demokrasia wakilisha ni kwamba wale watu ambao wako katika vyeo wanatimiza yale majukumu ambayo tungeyatimiza wenyewe sisi wenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo nadhani kwamba katika ile mikono mitatu ambao ni kwa mkono kitengo cha rais, cha mahakama na pia upande wa bunge na bunge zote mbili za seneti na bunge la kitaifa, ni kwamba wao wana uwezo wa kutusimamia, aidha kwamba pia waweze kufanya kazi katika uwajibikaji. Hiyo ndio hisani ambayo tunawapea. Lakini kama hawakufanya hivyo ndio kwa nalalamisha. Lakini nadhani kwamba hii ndio mara ya kwanza ambayo labda Wakenya wanajihusisha sana jambo kama hili. Kwa mfano, kama kamati hizi zitazunguka kwa dhati na kuwahusisha wananchi, katika katiba kuna kile kitengo ambacho kinasema wananchi lazima wahusike, public participation. Huu ni mfano mkubwa sana ambao ijapokuwa tuzo hili halina pesa taslimu ambazo utapata, lakini kwa sababu ya ile hadhi ambayo unapewa kitaifa, wananchi wenyewe lazima wahusike kukutuza, ili mradi kwamba ionekane kwamba unalifanya kwa semi ama kwa mujibu wa Wakenya wenyewe. Kwa hivyo nadhani kwamba tukiitisha taasisi moja ambayo litakuwa kwa maana la Kenya, litakuwa labda kule kusuluhisha ama kuchagua Wakenya ambao watahusika pale kuna ugumu, kwa sababu wale wanatuwakilisha.
Naam. Naam. Na wale ambao wanahisi kuwa sasa ni kama hii siku, yani hapo jana wakati ambapo rais aliwatambua hawa Wakenya, ni kuwa ni siku moja tu ambayo rais anaweza kutambua Wakenya ambao wanastahili kupewa hadhi hii.
La hasha, ni kwamba ni vitendo ambavyo vitaangaliwa kwa muda, kwa kile kipindi ambacho kinakusudiwa, kwa mfano kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kuanzia sasa basi, mwito ni kwa Mkenya ajaribu kujionyesha na kujipigia debe ili aweze kuonekana ndani ya jopo la watu fulani. Kwa mfano walimu, ni mwalimu nani ambaye ana utendakazi, na pia ukiwa wale walimu pia wakitaka mmoja wao aweze kutambulika, waweze kutuma mapendekezo yao. Kama kuna madaktari kwa mfano washafanya kazi nzuri, wao madaktari wenyewe wanaweza kusema sisi tunatuma mapendekezo yetu, mawakili vile vile, na hata wenye matatu, wale ambao wanauza vitu vya rejareja wanaweza kusema mtu huyu ametufanyia kazi kwa dhati namna gani na ameshughulika katika kuleta uraia wema kivipi. Na ni jambo ambalo nadhani likija likiwa linahusishwa vizuri na Wakenya, litakuwa na Kuenzi Wakenya vizuri, kwa sababu labda ni kuwafanya wawe na ule uraia wema na nia njema katika kusaidia nchi.
Na huu utambulisho ni wa aina tofauti tofauti. Kuna Moran of the Burning Spear, kuna Elder of the Golden Heart. Zinamaanisha nini? Kama ukipatiwa hiyo Elder of the Golden Heart inamaanisha nini?
Kuna link, nadhani imepangwa kulingana na vyeo. Kuna wale ambao kwa mfano ni mawaziri. Makamu wa rais kwa mfano hawezi kupewa cheo kimoja na Githeriman, yule jamaa wa kubeba githeri wakati wa uchaguzi.
Kamotho.
Naam. Na ukiangalia pia kuna wanajeshi, kuna zile tu yale matuzo ambayo yamewekwa kwa sababu ya wanajeshi pekee yake, kwa sababu kumbuka kuna wanajeshi ambao wamefariki wakiwa Somalia. Wale ambao wamefariki wanaweza kupewa haya matuzo hata kama wamefariki, ili mradi kwamba waweze kutambulika, na pia wale wenzao ambao wako nyuma wajue kwamba ni hadhi ambao wanaweza kutunukiwa pia. Kuna wale ambao wako Somalia wamefanya kazi nzuri ama katika hali yao ya utendakazi pia wameonyesha ile ima ya kazi yao, basi wao wanaweza kutunukiwa na vitengo tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo ni tuseme ni matuzo, ni tuzo ambalo limegawanywa kwa vitengo tofauti tofauti kulingana na mamlaka ya mtu binafsi.
Naam. Na mtu anaweza kupokonywa huu utambulisho. Iwe umetambuliwa leo lakini baada ya siku kadhaa upokonywe.
Kwa sasa hakuja kuwa na visa ambavyo watu wameweza kupokonywa, na pia sheria nilivyoiona mimi haijasema kwamba mtu anaweza kupokonywa, ukipewa basi labda mpaka kifo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba nadhani sheria ingebadilishwa ikatathmini kwamba wewe kama utakosa nidhamu basi upokonywe tuzo kama hilo. Kwa hivyo nadhani kwamba ukipewa cheo kama hicho ama tuzo kama hilo, iwe kwamba wewe pia umepewa jukumu katika jamii ya vile utakavyojiendesha katika shughuli zako za kawaida.
Na kuna wale ambao wanadhani kuwa huu utambulisho unakuja na marupurupu mengine. Kuna pesa labda.
Halina lolote kwamba wewe ushapata hilo basi ndo hivyo ushatambulika, lakini kwamba utapata pesa, tunuku hilo haliji na bahasha ya pesa. Lakini tuseme hivi kwamba labda katika jamii, kwa mfano katika utendakazi wako, hifadhi hii inakupa labda hifadhi zaidi kuliko wale ambao mnafanya kazi nyote, kwamba umetambulika. Kwa mfano katika jopo la askari, kama askari fulani ametenda kazi vyema na amepewa tunuku hili, labda kupandishwa cheo kwake, kuonekana kwa urahisi kupandishwa cheo kuna urahisi zaidi, lakini si kusema kwamba basi mshahara wako utaongezeka, kama cheo chako ni cheo fulani utapata pesa zaidi kuliko vile, ama utatunukiwa bahasha. La hasha, ni kutambulika tu kwamba ushafanya hivi na kukupa moyo zaidi na kurai kwamba uwe na uraia wema.
Naam. Naam. Na kuna idadi ya Wakenya ambao wanafaa kutambuliwa katika siku ya kitaifa. Inaweza kuwa labda ikipita kiwango fulani kamati inasema sasa imezidi.
La hasha, la hasha. Kwa sababu gani? Kwa mfano wanajeshi wakiwa ni 200, 400, 1000 wafanye kazi nzuri wote, watatunukiwa wote. Kwa hivyo nadhani kwamba hakuna pesa zinazotumika ambao tukaita kwamba ni gharama. Hakuna gharama yoyote, bora tu kuwachapisha majina yao kwa kuwatambua. Kwa hivyo kuna urahisi zaidi kwa idadi ambayo inahusika. Aidha ni watu wachache, ni watu wengi. Wakiwa wachache inaonekana kwamba jamii ya Wakenya labda haina watu wengi ambao wanaweza kutunukiwa. Lakini tuseme hivi kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafanya ama kila uchao wanatenda mambo mema. Hatuwezi kutunuku kila Mkenya. Ni mifano ambayo inatumika ili kuwarai watu kuwa na ile uraia. Kwa hivyo hatuwezi sote kujipa vyeo hivi nusra ikawa kila mtu basi anapewa tunuku hili likawa kwamba halitapata ile maana na makusudi yake.
Naam.
Kwa hivyo la muhimu ni kwamba iwe kwamba ni mfano ambao ni wa kuiga na pia kutupa ile ari ya kwamba tuwe na uraia wema. Naam.
Na katika yale mawazo ya wale ambao wanasimamia hizi kamati, iwapo mawazo yao hayawani na yale mawazo ambao wananchi wako nayo, je, kuna haja ya kuwa na mabadiliko katika sheria, mapendekezo yaweze kutolewa kuhusiana na jinsi wanaweza kupata maoni ya wananchi kabla ya kuunda orodha ya wananchi ambao wanapaswa kutambuliwa?
Katiba yenyewe na sheria inasema kwamba ama inaashiria kwamba ni lazima mapendekezo yatoke kwa wananchi. Wananchi wakituma mapendekezo yao, basi hizi kamati zinakaa chini na kuweza kutathmini ni yupi ataingia katika orodha na yule ambaye hataingia katika orodha. Lakini wao wenyewe huwa wana Wanaashiria kwamba ama wanatuma, wanaagiza wananchi waweze kutuma maombi yao. Kwa hivyo nadhani kwamba umma unahusika kwa upande huo, lakini ujue kwamba tukisema mtu fulani atakuwa katika orodha na mwingine asiwe, inategemea akili, hisia za wale ambao katika jopo, yale majopo matatu. Kwa hivyo nadhani kwamba kuna upendeleo kulingana na vile watu wanavyotathmini maisha ni nini. Kwa mfano ni wakati wa uchaguzi. Je, ni jambo gani ambalo lilifanya liligonga vichwa kwamba ni jambo zuri? Kama mimi niko upande wa upinzani kwa mfano, nitajua yule ambaye alitupa mawe vyema, labda yule ambaye alifanya jambo zuri kwa upande mwingine. Kwa hivyo inategemea pia mazingira yalivyo na mtu mwenyewe anavyohisi, kuna ni jambo gani ni zuri, jambo gani likawa linaweza kuingia kuchukuliwa kama linaweza kupata hadhi na kutunukiwa.
Naam. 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 Naangalia hapa baadhi ya maoni ambayo yameweza kutumwa na wananchi na watazamaji kuhusiana na suala hili. Kuna mmoja anasema kuwa rais alistahili kumtambua Kamishna Roselyn Akombe wa IEBC, aliyekuwa kamishna Roselyn Akombe wa IEBC. Mwingine anasema Jaji David Maraga. Hilo ni swala ambalo wakili ameweza kulifafanua kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanashikilia nyadhifa ambazo moja kwa moja wanapokea hadhi hizo. Mwingine anasema Raila Odinga anapaswa kupata utambulisho huo kwa kukosa kuapishwa kama walivyotarajia hapo jana. Kama alivyosema tena wakili, kuna hadhi nyingine ama nyadhifa zingine ambazo wananchi huwa wanashikilia ambazo huwa moja kwa moja huwa wanapokea utambulisho huo. Mwingine hapa, endelea kuangalia ziko nyingi. Wakili, tukimalizia, unadhani ni nini ambacho Wakenya wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kuwa yule mtu ambao wanahisi anastahili anaweza kupata huo utambulisho?
Naam. Naam, Wakenya ni lazima wakubali kwamba mambo ya umma ni mambo yao pia. Hili ni jambo la umma na wengi wanalipuuzilia mbali. Kwa mfano taarifa zikiitishwa, ni muhimu kwamba watu Wakenya wahusike kwa kutuma, kwa sababu sisi ndo tunaishi katika mitaa, tunajua ni nani. Kwa mfano ni chifu, labda ni kamishena wa eneo letu, labda ni mtu fulani ambaye anasaidia wananchi, labda ni pasta, labda ni imamu. Utapata kwamba maimamu kwa mfano na mapasta wanafanya kazi nzuri kwa kulisha watu, kwa kujitolea, lakini hawako kwa sababu wale wafuasi wao hawatumi maombi yale. Kwa hivyo lazima tuweze kupamba wengine ili kwamba waweze kujua, kwa sababu huku ni kupambana tu.
Naam.
Na ukimpamba mwenzako inakuwa kwamba anapata ile hadhi na pia ni pia kielelezo kwa Wakenya ili tuweze kujenga ule uraia kwa kupata mifano kama hii. Naam.
Naam, Wakili George Kithi, asante sana kwa kuweza kutufafanulia kuhusiana na sheria ambazo zinasimamia utambulisho wa kitaifa na rais wa taifa la Kenya. Na kama alivyomalizia hapo, kama unataka mtu wako aweze kutambuliwa, basi inabidi uwe macho ili uweze kuona wakati ambapo taarifa hizi zinahitajika.